Nimekuwa nikikaa chini nikafikiria kuhusu wezi, nikagundua wizi ni wizi, no matter how big it is. Sin ni sin, hata Bible yenyewe inasema hivyo. So hakuna sin kubwa, hakuna sin ndogo. But mimi niko na swali moja, mbona uibe simu ya 7K ama 10K? Mbona ukufe ama uliwe juu ya simu ya 7K? Kama kwani huwezi enda hustle ukapata hiyo 7K, mtu wangu? Huwezi enda kupambana na wengine wenye wanapambana kila siku wanapata hiyo pesa na wanarudi comfortable with peace. Hakuna kitu tamu kama peace kwa hii life, bro. Watu wangu wenye wananiangalia, mtu wangu wanaelewa hizi vitu. Hakuna kitu tamu kama peace. Yaani unaamka asubuhi unajua huwindwi, hakuna msako juu yako, hakuna vile unajificha, like you just free, bro. That's the best thing in the world. So phone snatchers naona wamezidi sana town. Mnaibia watu, mnaibia watu. So mnafaa mnajiuliza mbona ni dede juu ya 7K? Na si ati nasema ni vizuri uibe milioni ama ni fiti udede juu ya milioni, lakini wizi, bro, like you can't just go look for a job. Enda uchukue loan pahali. Na ndio najua huqualify, hujasoma, probably huna ID. Jaribu kutafuta scrap metals bana. Hii bana kuiba simu mtu wangu, hii ni wizi ingine iko down sana. Ah, wizi ingine iko chini. Yaani umekaa ukafikiria ukasema acha niende stage, nifike kwa stage niende niibie watu. Sio? Umekaa chini mtu mzima na ndevu zako, bro. So hizi CCTV cameras zimetokea, si vijana under 18. Unajua at least ingekuwa kijana wa 17, 16 tungesema maybe shida ni familia, maybe shida ni venye amekuwa raised. Sio? Lakini wewe ni mtu na ndevu zako bana, over 20, that means you can think na uko na nguvu. Uko na nguvu, unavuta mashada daily, una drink daily. Bro, usitumie hiyo energy bana, uende heri uvute mashada, uende ufanye kazi. Mwisho wa siku upate hiyo 500, 300, upate doo yako. But wewe unavuta mashada unafikiria kwenda kuiba bana. Ah, hapo umeniangusha, bro. See, yeah, I can never condemn. Sorry, sorry, hii kizungu inanikoroga. Siwezi shawishi mtu yote aende hivi, bro. Like that is the least thing I can advise you to do. Siwezi kushauri uende uibe. Kuna watu wako jobless lakini wana post content TikTok hadi wana blow up. Kuna watu wako jobless na wanatoka tu street. Hata ili uende uombe ombe bana, enda uombe chakula, enda kwa hoteli. Najua kuna njaa ndio maana unaiba, sio? Enda kwa hoteli uende uombe, utapewa food. Enda kwa wale mama ntilie ama wale wanauza smokie na chapati on the streets, wataenda wakupatie chakula. I've done it, bro. Kuna time nilikuwa njaa mbaya sana. Kuna time nilikuwa njaa mbaya. Nikatafuta hawa ma smokie vendors. Bro, nilitoka na chakula ingine nyingi sana. Nilikula supper na hadi breakfast. Just imagine. So hiyo time sikuwa nafikiria phone snatching, bro. Kuna vitu zingine hufai kufanya kama mwanaume, bro, especially if you are above 18. Go and work. Hakuna vile mimi nitasweat nitumie 10K nichukue simu alafu wewe ukuje uchukue uibe, si ati uchukue uibe and you want to walk free. Bro, hiyo 10K yangu nimehustlia, bro, nimetusiwa na supervisor. Karibu manager aende na pande yangu. Government nayo ndio hiyo imenitax hapo kwa door. So nimebambanya mtu wangu, probably nimesave like 2 to 3 months ndio niweze kununua hii simu, alafu nataka tu uende hivyo. So vijana, tafute job. Najua job ni ngumu kupata right now, but don't do phone snatching. Naona siku hizi mnaibia hadi na pikipiki bana, mnaharibu sifa boda boda, bro. Sisi wenyewe tunafanya boda boda huku nje, si mnatuharibia? Ndio mnatumia hizo pikipiki kuiba bana. That is very bad. So kabla uibe unafaa ujiulize, nitakufa juu ya 10K? Yaani nachomwa, naona venye wanauliwa vibaya sana, wanachomwa, bro. So nitachomwa juu ya just 7K, bro, just 7K. Nitawekwa taya, niwashwe, nimwagilie petroli juu ya simu ya 4500.
Hata labda ni ya mkopo bana, ni ya watu simu ama ya mkopo. Ni simu ya mkopo bro, inakuua hapa nje. Simu ya mkopo inafanya unauawa. So itabidi tufikirie mara mbili bana, tufikirie mara mbili and create ways. Tukue tu creative bana, hata at least post content. Kuna watu watakupatia super chat hapa nje, ama kuna watu watakupromote. Ukiweka paybill yako hapo, niliona ma content fulani wanadunga hadi paybill hapo juu ama namba ya simu. Heri hivyo bwana kuliko kwenda kuiba. I'm telling you. Heri hivyo. Heri utembee door to door ukiomba hiyo 5 bob kuliko uende uibe. I know, I know, I know. Juu kuiba possibility ya kudedi iko way juu, way way high. But kuomba possibility ya kudedi iko ni low sana. Enda uombe, heri uombe kuliko uibe, mtu wangu. So to those people that are in Nairobi streets, wanadhani wanatutembea tu free. Unajua sisi tuko kwa village huku, tuko peaceful. Hapo ukija kwa village hapo hata cash unaweza tembea nayo. Nairobi kutembea na cash ni blunder. Kule nilipa na M-Pesa kwenda mbele. So ukiwa Nairobi inabidi ukuwe mjanja pia. But huku Moshadha ni freestyle. Huku mashambani ni freestyle bana. Huku mashambani ni freestyle. So kama unavyoona, acha nikuonyeshe background bro. Mimi niko pale nimechill, very nice bro. Mashambani pale nimechill tu. So usikufe juu ya 7K, usikufe juu ya simu ya 11K ati Oppo. Oppo ndo anakufanya nakufa. Samsung A05, Samsung A06, Samsung A16 inakufanya na dedi bro. Ah, come on, you can do better than that. You can do better than that bro.